Ndio, leta tu hizo vitu zote tu video. I need to meditate like for 20 minutes.
Lakini wewe ndio the main man. Kuna maswali mazito, bro.
Hello.
Ah, zingine mtakuwa mnarusha nyinyi wenyewe.
You European.
Mimi nitarusha zile zangu.
I am asking you, where is my Range Rover? Aya, siweke mafuta tabu. Sasa wanasema utapatikana saa ngapi? Kama saa 10 utakuwa umemaliza hiyo mambo. Iko mama apandangi ma Toyota, anapandanga ma Range Rover peke yake, na amesema anataka kuniona leo, ni very important appointment. Ni sawa. Haita, please fanya ile first try. Fanya tu akili. Okay, nimekuongezea time 5. Na mbona unakuanga hivi? Wewe si ndio uliniambia mambo ya jana. Wewe si ndio uliniambia mambo ya jana. Saa ngapi? Saa 2. Sasa hiyo ni kusema nini? Siiduke kuja hapa. Hapa ndio ichukue na angle mzuri, usichukue mimi nikae funny kwa TV yako. Nikae kama kisogo hakuna. Haya. Uko sawa eh? Ah, sawa basi tuanze.
Sawa ba.
Mwaka mpya tunasema alhamdulillah, tumeingia 2022 na vishindo, nguvu ya mwili tuko nayo na mambo yote na mambo mengi. Best in the world.
Sawa, bila kuharibu wakati nataka nikuulize KRG. Umekuwa na ubishani mkubwa sana kwenye mitandao wewe na Edgar Obare, na hivi majuzi ukasema kuwa ile akaunti yake ya Instagram ambayo ni BNN utaihack, na tumeona juzi, not juzi, jana usiku akaunti yake imeweza kuwa disabled. Labda ni wewe ulihusika ama una yapi ya kusema kuhusu jambo hilo?
Unajua, sijasema nitahack account ya mtu. Kuhack ni kusema nimeingia bila idhini. Mimi nimetumia njia zangu kupitia huko Instagram kwa sababu wana ofisi. Nikaongea na connection yangu na nikamwambia huyu mambo ile huyu mtu anafanya haifai, kwa sababu yeye anapost content za watu na kutusi watu na udaku mingi ile haifai, na ndio hiyo procedure nimefollow na ndio hivyo imetolewa, sio kuhack. Ukisema kuhack hapo ni kidogo ni mbaya.
Kwa hivyo ina maana kuwa wewe ndo umesababisha akaunti ya Edgar Obare kuwa disabled.
Yes, hiyo naweza sema ndio.
Sawa. Lakini nimeona asubuhi Edgar mwenyewe aliweza kupost after amefungua akaunti mpya by the way inaitwa Uncle Edgar.
Hata hiyo tutatoa, hata hiyo tutatoa.
Na
Tabia bora tu akizingatia hiyo tabia anafanya ya kuzungumza vitu ambayo havimuhusu, tutatoa hata hiyo.
akaunti yake ikawa disabled. Sasa nasikia ukisema ni wewe ulifuata utaratibu wa guidance za Instagram na akaunti yake ikatolewa, lakini yeye mwenyewe anasema ni Katarina.
Unajua yeye mwenyewe hata haelewi, kwa sababu kama angekuwa anajua imetolewa hivyo si angezuia? Kwa sababu kama anajua kitu ambao unaweza ukadelete, ukachukua raba ukadelete ukafuta hivi, kuna procedure una follow. Sasa na sisi tuko na connect yetu, kuna vile tunafanya na inakuwa procedure pia, si eti ni mimi nasema tu toeni inatolewa. Kuna procedure. Kama unaona ile interview nilifanya, nilisema nitatoa. Kwa hivyo mbona mimi nilisema kabla? Mbona nisingenyamaza nikafanya chini ya maji? Kwa sababu nilikuwa nimeshampa warning, sijui kwa Kiswahili inaitwaje, kumtahadharisha, sio?
Aha.
Nilikuwa nimemtahadharisha kwamba akiendelea na hiyo tabia ya umbea na udaku ambaye haimuhusu vitu duniani, mimi hapa hawezi kuniweka chini. Lakini kunajua kuna watu wengi wamevunjiwa mafamilia, wameharibiwa reputation yao, wameharibiwa vitu vingi, maadili na mambo mengi, na vitu anavyoviposti hana uhakika nayo, ni rumors na ujinga mingi, na si mzuri. Hiyo si kazi mzuri, kwa sababu anaharibia watu wengine wengi sana maisha. Unajua, kwa sababu ukikuwa unagombanisha bwana na bibi, si hao wawili tu, kuna watoto wako involved, kuna familia za hao watu wako involved, mambo ni mengi, alafu una hurt feelings zao in one way or another. So atafute kazi nyingine ya kufanya. Akiendelea na hiyo kazi, hata akiwa na akaunti 100 tutazitoa zote.
Okay. Sawa, tukiachana na Edgar Obare, Mwaka uliopita mlikuwa na ubishani mwingi sana na Andrew Kibe, lakini huu mwaka nimeona ni kama kumeanza kuwa na urafiki kiasi kati yako na yeye.
Si urafiki, ameweka heshima. Unajua kuwa na urafiki ni mtu ambaye ni rafiki yangu. Lakini Kibe mwenyewe leo ameamka, sijui ilikuwa jana, sijui ilikuwa lini. Mimi niliona tu amepost amesema he respects KRG. Kama mtu ameshaniheshimu mimi, mbona mimi niendelee kutukana naye? Si mimi nimwache tu niheshimu umri, nimwache tu, hata yeye pia anahitaji kuishi maisha yake.
Sawa KRG. Nikipitia kwenye mitandao ya kijamii niliweza kuona video moja yako na Shakila mkiwa hapa kwenye hii klabu yako hii Casavera. Mkidansi na yeye tena akakuaga. Labda yeye ndo sahihi mtu wako ama vipi?
Hapana, hapana, usidanganyike bwana. Hii ni Nairobi bwana, ina mambo mengi. Shakira ni rafiki yangu kwa muda mrefu sasa. Lakini sijawahi kuwa na mahusiano naye. Mtu yote asiwadanganye eti mimi nishawahi kuwa na mahusiano na Shakira zaidi ya urafiki tu. So ni rafiki tu, na alikuwa hapa wakati ile tulikuwa na Conscience na akachukua ile video akaiposti tu, lakini mimi siko na Shakira kimahusiano ya mapenzi.
Kwa hivyo ni urafiki tu.
Urafiki tu ya.
Sawa. Nimesikia umetaja Conscience, labda nikuulize swali ku upande wa mziki wako. Wakati Conscience alikuwa Kenya, kama kuna msanii wa Kenya ambaye alikuwa wana ukaribu sana na rafiki yake, mmoja alikuwa ni wewe KRG The Don, na ukasema pia kuna collab ambayo mtafanya, na nikasikia pia kuna hela ambazo ulimpa mfanye collab naye. Sasa collab tuitarajie lini?
Kolabo mtarajie soon. Soon itakuwa iko tayari kwa sababu audio tushamaliza, bado video sitaki kufanyia hapa, nataka kwenda kuifanyia Marekani, sehemu inaitwa Miami. Ndio Wakenya wapende zaidi, at least wakuwe proud of me. Unajua nikifanya video hapa Kenya, nimefanya audio hapa, nimefanya video, watasema hata hakuna something thrilling. Lakini nikitoka hapa nenda nifanye video Marekani, at least nikirudi nyumbani na video, Wakenya pia watanishangilia, wataona jamaa amejituma kidogo, ama yeah man.
Kweli. Na labda Shakila ni rafiki yako, labda yeye ndo atakuwa video vixen wa hiyo ngoma.
Kama atakuwa amepata visa tukienda, mi siwezi ona, sioni kigumu cha kupeleka Shakira kwa sababu pia ana wafuasi wake na tutakuwa tunashinda sana, kwa sababu tukishikanisha nguvu ya Shakira yangu na wengine na wengine tutatamba zaidi. So akiwa amepata visa ya kwenda Marekani na muda utakuwa umefika wa kusafiri kwenda kufanya video, mimi naweza nikambeba tukaenda naye, haina shida.
Sawa. Mwaka huu KRG, upande wako wa kimziki umetutayarishia mambo gani?
Tarehe 10 kuna kibao kinatoka kinaitwa Zible, KRG The Don, Mbogi Genje na DJ Laita. Si unaona Mbogi Genje wako pale nyuma, wameketi sehemu hapo tukifanya interview, wako sehemu pale wameketi. Tuna shoot video saa hii.
Tarehe 10 mwezi huu.
Huu mwezi, si leo ni tarehe 7? Tarehe 10 ni baada ya siku 3. Alafu itakuwa birthday yangu. Alafu kutakuwa na amazing thing happening hapa ndani tarehe 10, yani hiyo siku kama una pesa saa hii enda ukope, na kama huwezi kopa enda uibe, na kama huwezi iba fanya kazi ama uombe, kwa sababu hiyo siku tutakuwa tunatumia pesa nyingi sana hapa ndani. Yaani Januari hakuna siku itawahi tumika tena pesa nyingi Januari tarehe 10 kama tarehe 10 ya 2022.
Kama tarehe. Okay, KRG, kwa upande wangu nimeshukuru, maswali yenye nilikuwa nikuuliza umenijibu. Naona kuna wenzangu hapa watakuuliza maswali, utawajibu, si sawa?
KRG
Sawa.
kuhusiana na mambo ya muziki hapa nchini Kenya, you are among the artists ambao wamefanya collabos kadhaa.
Yes.
And among the people that you did a collab with in 2018 that did very well is Sailors Gang. And you had something that developed between you, kind of beef between you and Sailors. And the other day there was a conversation ambayo ili arise online ya kwamba Sailors wamepotea, hata show ya 500 hawaitwi. So ikakuwa Peter Miracle Baby, mmoja wa Sailors, alikuja na kurespond to the claims ya kwamba Sailors walishatengana, na akasema kwamba sisi tuliisha ni hivyo, tulienda hivyo, kila mmoja aliendaga. So unasemaje kuhusiana nao vijana? Maana kuna wakati mlikuwa na majibishano makali.
Naweza tu sema mwanzo, unakumbuka before Sailors, zile Sailors walikuwa ndio Sailors, wako pale juu wanapiga mziki, gengeton inaenda, walikuwa na majivuno sana. Si unakumbuka nilisema nyinyi vijana tunawazima kama candle, kwa sababu sisi ni maveteran kwa hii game, unajua. Na nilikuwa nasema kwa sababu mimi nilikuwa nimeangalia mbele. Unajua mimi ni mwanabiashara, najua biashara.
Biashara, kuanza biashara si kitu gumu. Ku maintain sasa ndio kazi, na kupata pesa kwa hiyo biashara ni kazi nyingine. Kwa hiyo mziki ni biashara, na biashara hauwezi ukakuja siku moja ukakuja na keki yako fulani ukauza keki siku ya kwanza ukaona watu wameipenda, alafu haujui unga ya hiyo keki inatoka wapi, useme uta maintain market. So mimi niliwaambia vile walianza vizuri, lakini kwa bahati mbaya walishikwa na watu wabaya ambao walikuwa wanataka kuwaibia na wakawafanya wakakosana na watu wengi sana akiwemo mimi kati yao. So management yao ya hiyo time ilikuwa management ile ya kupiganisha watu kichwa na kuwaibia, kwa sababu hawalikuwa wajui biashara mziki, wanajua tu mziki lakini hawajui biashara mziki. So ikafika sehemu mmefanya kazi zaidi ya miaka miwili mitatu, bado maisha inaendelea kuwa duni. Nyumbani unajua watu wakikuona kwa TV unapendeza kwa TV, alafu nyumbani watu wanalala njaa, wanashtuka, wanashangaa hii ni biashara gani unafanya? Si afadhali basi uende ukalime, at least utakuja na viazi jioni, kuliko unaimba kila siku watu wana dance kwa maklabu na hauna pesa. Hiyo inauma sana kwa mwanamuziki. Na mimi nilikuwa nimewaambia hapo, ndo sasa nilikuwa nawaambia mapema, bro, fame is wadanganye, fame is not money. Look for money first. Kwa hivyo unafaa uwe rafiki wa mtu ambaye ana pesa na ako na akili ya kufanya biashara, ili akufunze wewe ukipata hiyo fame utafanya nini naye. Sasa wale walijisahau, na wale vijana sasa nawahurumia, kwa sababu one way or another ina affect maisha ya mtu, kwa sababu ukikuwa too famous hata kuna kazi huwezi kukubali kufanya, huwezi kukua. Kuna kazi unapata aibu kwa sababu kila mtu anakuona na kuita ile jina ya kisanii, au I expect wewe ukuwa unafanya hiyo kazi. So naweza sema bado wako na muda, kwa sababu ni vijana wadogo, wako na chance bado ya kushikana tena na vijana wenzao ambao wanajituma na wakaform kitu kingine na wakafanya biashara na wakarudi kwenye game, kwa sababu bado ni vijana wadogo. Sidhani kama wale ha? Sio mwisho wao, ni mwisho wao kama Sailors, lakini si mwisho wao kwa maisha, kwa sababu kama Peter anaweza akafanya mziki wake, Shalkido naona siku hizi anafanya Mugithi na anafanya mzuri, sio?
Kweli.
Yes, na niliona Miracle,
Miracle Baby pia anafanya mkiki.
yeah, Miracle Baby anafanya so Masilva ndo sijui anafanya nini? Sijui.
Masilva Kokos Juma.
Kokos Juma nilisikia alirudi kufanya ile kazi yake ya kutengeza watu nywele. Yes, so yeah man. So wanaweza wakatengeza kitu kingine, si lazima warudi kama Sailors, wanaweza wakatengeza kitu kingine, labda wakakuja raundi kama ship. Si ile ilikuwa Sailors, labda wakakuja kama ship kwa sababu wanapenda kukaa ndani ya maji.
Na
Ama wakakuja kama whale.
Weka Sailors, tuweke Sailors kando.
unaweza
In regards to business music, wewe ni mmiliki mkuu wa Fast Cash Music.
Yes. Yes.
Kuna wakati umesign Badana na Steve, wakati ule na ukawasaini na contract ya pesa mingi sana, lakini siku hizi mziki hatuoni wakifanya vile, ni kana kwamba mliondoka kwenye mkataba ambao mlikuwa nao.
Yes. Yes. Mkataba bado upo, lakini unajua mziki ni kujituma. Mimi mwenyewe si niko kwenye, mimi mwenyewe ni lebo ni yangu, lakini najituma kila siku, napiga mawe, natoa ngoma, nasukuma, nafanya. Unajua kila mtu ako na njaa yake. So unajua mziki ni njaa, vile wewe uko na njaa ya success, unajituma kulingana. Unaweza kuwa na record na deal kubwa na haujitumi, ikakuwa tu haina maana juu haikusaidii. Na unajua deal ya lebo hauwezi ukapewa hiyo pesa ukaenda kukula, ni ya kazi. So kama hautatumia hiyo pesa itabaki tu kwa lebo, contract yako ikiisha utakuwa unadaiwa na haujalipia. So kama mimi hapa mwenye lebo na najituma hivi, so inategemea na bidii ya msanii. Yeah man.
Kwa niko na swali moja KRG the Don.
Yes.
Sasa tuseme Khaligraph Jones unamtambua fresh.
Namtambua yes.
Aseme nataka kuchapa collab na wewe. Unaweza ichukulia vipi?
Ni boy wangu na anafanya vizuri, mbona tusifanye? Tunafanya tu anytime, tunaingia studio tunapika kitu na tunawaachia. Yeah man.
Memba mmoja wa Sailor kufanya kazi na
Yes. Mimi sina problem nao kimziki, sina. Nilikuwa na problem nao kitabia na kimaadili, lakini hizo mambo tushamaliza zamani, tushakutana tukamaliza hizo beef. Hatuna beef na Sailor sasa.
swali lingine hapa kwa entertainment industry kuna upcoming artist.
Yes. Yes.
We, kuna upcoming gani umemwona anafanya vizuri hapa nje? Yoyote yenye unajua?
Ule najua Iani anafanya vizuri. Iani anafanya vizuri. Nani? Trio Mio anafanya vizuri. Nani mwingine?
Maina.
Nani?
Lil Maina.
Lil Maina sijasikia kazi zake, lakini nimemuonaona, sijasikiza sana kazi yake, nimekuwa busy.
Yaani ameimba Kishash.
Kishash, oh, Kishash kwa sijui. Okay, yeah, it's doing good. Anafanya vizuri, waendelee kujituma. Napenda sana vile vijana wanajituma kwa sababu at the end of the day when a Kenyan wins we all win. Yeah man.
Swali la mwisho, kama mimi ni upcoming artist nataka kufanya nawe kazi, naweza pataje nije nifanye?
Wana link tu management yangu, management ikipitisha ya Fast Cash Music Group. Wakipitisha mimi sina budi kwa sababu watanipatia order, mimi nafanya.
Hela ngapi? Ni hela.
Sasa hiyo mta discuss na wao, mimi si discuss hizo vitu. Hiyo ni biashara ya management, mimi sifanyi.
Ukizungumzia birthday yako, unaweza tuelezea unaweza kuwa na miaka ngapi sasa hiyo siku?
Nafika miaka 31, nimezaliwa 1991 tarehe 10 Januari.
Haukai, lakini unakaa 22 years hivi.
Ni kwa sababu najitibu vizuri, natumia pesa zangu kujiponesha roho na mambo mingi na kujitibu kabisa. Yeah man. Tumemaliza sio? All right. Okay.
KRG.
Hello bro. Sorry. Hello. Oh. Ni wakinya? Leha. Ke ready.
Tuko maeneo ya Casavera na tuko na KRG the Don. KRG the Don tuko naye hapa, ametuelezea machache. So make sure to subscribe to the Hassan TV and also una press hiyo bell button, ukipata anything new unapata kwa hii channel yetu. So unamcheki KRG the Don ametulia pale, lakini mnavyojua ametuelezea birthday yake inakuwa 3 days from now. Eh? Atakuwa na celebrate hapa Casavera iko Ngong Road. Make sure mazee mmekama hivyo. Huyu mzee anaweza toa ngoma moja kali hiyo siku. Ngoma moto, ngoma moto. So
Malizia.
peleke.